Namba moja, hujua nyakati. Kijana mwenye akili, namba mbili, hujua nini cha kufanya kwenye nyakati. Vijana wengi hawana akili kwa sababu hawajui nyakati na hawajui nini cha kufanya kwenye nyakati. Vijana wengi wanafanya yale ambayo hayatakiwi kufanya kwenye ujana, hivyo kuwa na maisha ya ubaadaye ya uhehahe. Ukitaka kuwa na maisha yenye maana, yenye mafanikio, yenye mguso wakati wa utu uzima, kama kijana lazima ujue majira na nyakati na nini cha kufanya kwenye majira na nyakati. Luka 19:41 mpaka 44. Alipokaribia mji aliutazama, akaulilia, kwa sababu hakutambua majira ya kujiliwa kwao. Yesu alilia baada ya kuangalia mji, akagundua wale wenye mji hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Unapokosa kujua majira, kilio hakikuepuki. Unapokosa kujua majira na nini cha kufanya kwenye majira, kilio hakiepukiki. Ni nini cha kufanya wakati wa ujana ili uweze kutoboza wakati wa utu uzima? Wakati wa ujana ni wakati wa kuweka misingi ya maisha. Leo nataka nikupe misingi mitano ambayo natakiwa uweke katika ujana ili utu uzima wako uweze kuwa na faida. Wakati wa ujana, Mhubiri 12:1. Mhubiri 12:1, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mkumbuke muumba wako wakati wa ujana, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kuna siku mbaya mbeleni. Namna gani unaepukana na siku mbaya kwenye ndoto, kwenye ndoa? Namna gani unaepukana na siku mbaya kiuchumi? Namna gani unaepukana na siku mbaya kimaisha? Mjue Mungu wako katika siku za ujana wako. Ukitaka kuwa na maisha yenye ufanisi baadaye, katika ujana ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kumjua Mungu, ni wakati wa kutembea na Mungu. Unaposubiri uzeeni ndio ukamjue Mungu, utakuwa na maisha ambayo hayana faida katika ulimwengu huu. Watu ambao wanampata Mungu katika ujana na kutembea nao wanakuwa na maisha yenye mguso kizazi hata kizazi. Bishop David Oyedepo alikutana na Mungu katika muda wa miaka 10 na kitu. Leo hii ana maisha yenye mguso kuliko kama mtumishi wa Mungu. Kanisa lake lina vyuo vikuu, lina hospitali, ndio kanisa kubwa sasa hivi duniani kuliko makanisa mengine. Alikutana na Mungu katika ujana. Namba mbili, nini cha kufanya kwenye ujana? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Naandika kwenu wakina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Naandika kwenu vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Kama hutaki kuishi maisha yenye uovu uzeeni, inakupasa umshinde adui, ushinde uovu ukiwa kijana. Vijana wana nguvu. Ndio maana Biblia inasema ninawaandikia vijana kwa sababu wanayo nguvu na wamemshinda yule mwovu. Kila uovu unaofanya katika ujana utakwenda kuvuna katika uzee. Biblia inasema kimbieni zinaa, sio kimbieni zinaa. Kwa nini? Dhambi huua, dhambi huharibu, dhambi huaibisha. Ukitaka kuwa na maisha yaliyotukuka, shinda tamaa za ujanani, shinda tamaa za macho, shinda kiburi cha uzima. Usikubali mwili wako ukuendeshe. Wewe unatakiwa uendeshe mwili wako. Unapoishi maisha ya uhohehahe, utakuwa na hatima ambayo imefungwa. Vijana wengi wana maisha ya uhohehahe. Vijana wengi tamaa za mwili zimewashinda. Matokeo yake wanaishi maisha ya uovu ambayo yanasababisha kesho yao iweze kuharibika. Ukitaka kuwa na maisha yenye ndoa yaliyotukuka, jitunze. Jitunze. Huwezi ukawa umeshatembea na wanaume watatu, wanne, watano. Huwezi kuwa kama kijana umeshakuwa na mahusiano ya wanaume zaidi ya 7 ukatoboa katika mahusiano ya ndoa. Wengi wanaingia kwenye ndoa hata kama wameokoka na makovu ya nyuma. Wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na vifungo vya katika mahusiano. Wengi wanaingia kwenye ndoa hawaamini wanaume, kwa sababu kuna wanaume kama 7 ambao wameshakatisha tamaa. Wengi hawaamini wakina mama, kwa sababu kuna wakina dada zaidi ya 10 kabla hajaoa tayari wameshaharibu maisha yake. Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati wa kujitunza.
Amen.
Wakati wa ujana ni wakati wa kujitunza. Si wapi nadharia. Ukitaka kutoboa maisha miaka 10 inayokuja, anza kujitunza katika maisha ya sasa. Namba 3, nini cha kufanya ukiwa kijana? Naandikia kwenu akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Naandikia nini vijana? Kwa sababu mmemshinda yule mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Ni ngumu sana kumgeuza mtu mzima kutumia neno. Ni ngumu sana kumgeuza mtu mzima kwa taarifa mpya. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kujifunza. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kulijua neno. Ni kipindi cha kujua kanuni za neno. Ni kipindi cha kujua mapenzi ya Mungu kuhusiana ndoa, kuhusiana biashara, kuhusiana uchumi, kuhusiana maisha. Kijana ambaye hana neno leo ni kijana katika uzee ambaye ataishi maisha yenye kifungo. Anasema muonyeshe mtoto, mfundishe mtoto katika njia ipasayo kutembelea, atakapokuwa mtu mzima.
Kwenda hatoiacha.
Maisha ya imani ya utu uzima ni matokeo ya maisha ya imani ya ujanani. Kama ninavyowaambia, mtu mzima tayari anakongwa, tayari ana ngome kichwani. Mtu ambaye ni mtu mzima aliyekuwa ni Mkatoliki, hata akiokoka miaka 70 huwezi kuondoa ule Ukatoliki. Atakuja kwa Mungu na Ukatoliki bado unafanya nini? Unafanya kazi. Kuna watu hapa bado mnasali rozari. Sasa mmekuwa mkisali rozari tangu utotoni. Mpo hapa. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kulijua neno. Anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Mwangu nisije nikakutenda dhambi,
Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka 11. Neno lako nimeliweka kama kijana moyoni mwangu.
nisije nikakutenda.
Neno ambalo nalipokea sasa hivi nakwambia kesho nitakukomboa. Wewe soma tu hata kama uelewi. Wewe soma tu, soma vitabu.
Amina.
Wewe sikiliza kanda kama kijana. Hata kama huoni mabadiliko, wewe fanya hivyo.
Amen.
Siku moja utakapokuwa mtu mzima, ni lile neno ambalo ulisikia.
Amina.
Kuna mwanangu mmoja ananiambia, baba,